Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya 30. Masomo yetu ni mwaka B wa kanisa. Leo tafakari yetu inaongozwa na Zaburi ya wimbo wetu wa katikati, Zaburi ya 126 inayotuambia Bwana alitutendea maajabu na hakika tulifurahi kweli kweli. Zaburi hii iliimbwa baada ya uhamisho wa Babeli. Iliimbwa na mwimbaji mmoja maarufu. Huyu alikuwa mwana wa mwimbaji maarufu mmoja aliyekuwa anaitwa Asafu kipindi hicho. Asafu alitunga hata baadhi ya zaburi kutokana na umaarufu wake. Sasa miongoni mwa descendants wake au waliokufuata katika kizazi chake walipelekwa uhamishoni Babeli, kwa sababu enzi hizo wote waliokuwa na vipaji kama kina Danieli, watu maarufu wale walionyesha tu vipaji walichukuliwa. Ule uhamisho wa kwanza walipelekwa Babeli na wakabaki tu wazee vikongwe, watu ambao hawana nguvu nguvu, lakini wale walikuwa na vipaji wote walichukuliwa. Sasa hapa wapo na Ezra. Kusoma kitabu cha Nabii Ezra sura ya 2 mstari wa 41. Walipokuwa na kwea sasa kurudi Yerusalemu, waliimba hii zaburi kwamba Bwana alitutendea maajabu. Wanasema kwamba Mungu ametutendea makubwa, hadi sasa tumekuwa kama watu wanaoota ndoto. Ndugu zangu, leo Mama Kanisa anatumia zaburi hii kuonyesha surprise ya huruma ya Mungu, mshangao wa huruma ya Mungu. Kweli Mungu ana huruma sana. Tunaliona hili katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yeremia. Nabii Yeremia anatangaza na kuambia wana wa Israeli, karibuni nyumbani. Mmetenda makosa mengi, sasa mpo ugenini, karibuni nyumbani. Njia ya kurudi itakuwa salama, kwani itakuwa chini ya uongozi wa Mungu. Wakati unaadhibiwa mambo yalikuwa magumu sana, lakini kwa sasa Mungu yupo nanyi na maisha ni marahisi. Hii ilikuwa ni surprise ndugu yangu ya huruma ya Mungu ukichunguza, kwa sababu kipindi hiki wakati Nabii Yeremia anaongea haya maneno ni wakati ambapo uovu ulikuwa umefikia kilele cha hali ya juu, ulikuwa umefika kwenye peak. Uovu ulikuwa ni mkubwa sana, na huyo Yeremia alivyokuwa anaongea hakuna hata mmoja alikuwa anamsikiliza. Sasa Mungu anatangaza maneno haya wakiwa katikati ya uovu. Kwa kweli Mungu anaonyesha kwamba yeye ni mwenye huruma sana sana. Ni kama Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani, wakati anachomwa ubavu kwa mkuki, wakati anatemewa mate, yeye anasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Kweli hii ilikuwa ni surprise. Sio rahisi sana. Wakati mtu anakutendea ubaya, wakati mtu anakufanyia uadui mbaya, anataka kukuangamiza, wewe unajibu maneno ya kusamehe. Sio wengi wanaoweza hili. Ndugu zangu, surprise hii ya huruma ya Mungu inatufundisha. Kuna wakati sisi tunatoa visingizio vingi sana. Sasa nilimjibu vibaya kwa sababu nilikuwa na hasira. Oh, sijui nilikuwa niko kwenye mood, ndio maana niliongea vibaya. Lazima tujifunze kucontrol hizi mood. Sije tukaacha kutenda mema kwa kisingizio tunajitetea, nilikuwa siko vizuri. Usijustify, don't justify uovu wako kwa kusema eti nilikuwa na hasira. Jifunze namna ya kujicontrol, jifunze namna ya kukomesha hasira zako. Hivyo hakuna kosa lisilosameheka kwa Mungu. Ndugu zangu, Mungu anatusamehe. Ukiwa na hasira usiruhusu uongee vibaya, tena ndio uongee vizuri kabisa. Ukiwa na njaa ufanye vitu vizuri, na si kwamba unaiba. Uwe mwaminifu zaidi. Tuache kujitetea na kusingizia mambo, oh, sikuwa vizuri kwa kweli, nilikuwa hivi tu yani. Yaani kila tunatenda vitu kwa kusingizia sikuwa vizuri. Ndugu zangu wapendwa, lazima tuige sifa ya Mungu. Mungu anajibu kwa baraka wakati watu wanatenda uovu. Anajua tu hawa watu wamekosea hawa, anawaonyesha huruma, anawapa chance nyingine. Katika somo letu la Injili leo tunakutana na kipofu aitwaye Bartimayo. Kule alikuwa anajua kutumia chance yake vizuri. Alijua Yesu anapita Yeriko kwa mara ya mwisho. Yuko safarini anaelekea Yerusalemu. Anapoenda kule anaenda kwa ajili ya kwa mateso yake na kwa ajili ya kukomboa wanadamu.
Yesu ndiyo ilikuwa mara yake ya mwisho kupita hapa, asingaliweza tena kupita hapa. Hivyo huyu alitumia chance vizuri, huyu Bartimayo, na kupata kile alichokuwa anakihitaji. Tuwe wajanja na sisi ndugu zangu, kama kina Bartimayo. Kuna chance nyingine kwenye maisha haziji mara mbili. Unaweza kuitwa kwenda kufanya interview mahali fulani, jiandae vizuri. Chance nyingine haziji hivi hivi, ukaenda tu hujajiandaa, baadaye ukaanza kujuta maisha yako yote. Ungekuta niko mbali. Tumia chance vizuri kwenye maisha. Ukiambiwa usome, kama ni mwanafunzi soma. Ikiwa pengine sio umepata sponsorship mahali, sio soma, jitahidi. Chance kama hizi hazitokei kwenye maisha. Utashangaa tu, utafika mahali utakuwa unajutia maisha yako yote. Wengi wetu tumekuwa maskini kwa sababu tulitumia, pengine hatukusoma vizuri, tulitumia mitihani vibaya, tukafikiri kwamba eti tutakuja kurudia mitihani. Wapo waliofikiri kwamba wanakuja kurudia mtihani, lakini ule uliokuja kurudia ukawa mgumu mara mbili hata mara tatu zaidi, hali ikawa mbaya zaidi. Ndugu zangu wapendwa, ikiwa umepata chance tumia vizuri. Ikiwa umepewa kazi fulani ifanye vizuri. Wapo watu ambao hawana kazi, wewe usichezee kazi, fanya kazi vizuri. Kile ulicho nacho, muda unaopata, ukipata muda wa kusali, sali vizuri. Ukipata kitu cha kufanya kwa ajili ya Mungu, fanya vizuri. Ukipata chance ya kusaidia maskini, saidia vizuri. Kingine tunachojifunza jinsi walivyomkataza huyu ndugu Bartimayo. Wapo watu waliomkataza, unapiga kelele hapa, acha, wanamzuia. Lakini yeye akasisitiza. Angalikaa kimya, ndugu zangu, kwa kweli ingekuwa ndio mwisho wake, asingepata chochote. Kulikuwa kuna wenye ugonjwa wengi, lakini ni wachache tu walioponywa. Ndivyo ilivyo na kwetu ndugu zangu. Usikae kimya, toka uongee. Anayejua shida zako na matatizo yako na maumivu yako ni wewe mwenyewe. Toka akamwambie Yesu. Usitegemee eti mwingine atakuombea kama wewe unavyo, hajui maumivu yako jinsi unachokipitia. Toka nje uombe. Bila hivyo utabakia katika mateso. Na wengine wanafurahia kukuona tu, wameridhika tu wakuone jinsi ulivyo, yani bila hata kufanya chochote. Wanaona basi endelea tukubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo anayejua shida zako ni wewe. Pambana. Jua maumivu yangu ni haya. Kuna kazi, usichague chague kazi. Unafanya hii kazi hata kama watu wananiona si naibika, sio nafanya nini. Jua tu ni wewe unayefanya hiyo kazi. Sisi ni kama huyu Bartimayo ndugu zangu. Kwa miaka mingi tumekaa bila kwenda kwenye lengo letu. We have not gone to our destination. Yani tupo tu, tuko tunazunguka zunguka tu njiani, hatujui tufanye nini. Tujitahidi ndugu zangu katika maisha yetu, tuende kwenye malengo yetu. Maisha yetu ni pengine tumeifikia tu mahali ni kuombaomba tu, tumeridhika tu kupewa tu pesa na ndugu zetu. Hatufanyi kitu, hatuamki na kwenda kwenye malengo yetu, hatupambani kwenda kwenye malengo yetu. Tujitahidi kupambana tuende kwenye malengo yetu. Ukiendelea kusubiria tu makombo makombo kutoka kwa ndugu zako wanaotoka karibu na wewe, kwa kweli utashangaa. Hakuna mtu anayejua maumivu yako. Simama, nenda mbele, jitahidi mara zote uweze kusogea mbele. Mara nyingi Yesu amepita pembeni yetu akitaka kutuponya, lakini sisi tumeonyesha ukaidi. Tunabakia tukiombaomba tu misaada kwa watu matajiri, watu waonee huruma. Leo lazima usimame, mwambie Yesu, njoo kwangu niponye, nisaidie Bwana Yesu, nataka nipambane, nifanye hiki na hiki na hiki, naomba unibariki. Usiogope pia macho ya watu. Wapo watu wanashindwa kufanya kazi fulani kwa sababu wanaogopa macho ya watu. Bartimayo angeogopa macho ya watu, nakwambia asingemuita Yesu. Alikumbana na sauti za kinafiki za chuki chuki kutoka kwa watu pale, wanashindwa kumshika, kumtia moyo na kumpeleka kwa Yesu. Walianza kumkataza, lakini mwishowe alipopata mafanikio, alipoona Yesu anamuita, akaanza jitahidi, anakuita. Unaona, watu ndivyo watu walivyo. Watu ni ndio bila kweli. Kuna tu wakati unapambana, unaanza maisha yako, unapambana, watu wanakusema, wanakusema, wanakusema. Lakini utashangaa kwamba ukishafanikiwa, ukishapata mafanikio, utashangaa tu watu wanakuja wanajipendekeza, oh, sijui hongera, nilikuwa najua tu, yani nilikuwa najua tu utafanikiwa tu. Ukishapata kitu tu ndio watu wanakuja. Kwenye matatizo wanakukimbia, lakini ukishapata mafanikio watakuita bosi, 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 bosi. Au wakati unapambana utashangaa watakuzuia, lakini nakuomba usiogope, wewe nenda mbele, hakikisha kwamba unapambana uweze kufika kwenye malengo yako. Usiogope macho ya watu. Siku zote watu wanawakatisha tamaa baadhi ya watu, na kuomba usiwe mtu wakatishwa tamaa. Huyu leo Bartimayo anapokea zawadi ya imani isiyotetereka. Bartimayo anapokea zawadi ya imani.
Anapokea kupona na kuona, halafu anapata zawadi ya kuwa mfuasi wa Yesu. Ndugu zangu, kuna wakati mwingine sisi tunaenda kwa Yesu, tunapata kile tulichokipata, lakini hatuwi tena na uhusiano mzuri tena na Yesu, tunakimbia. Ukienda kuomba Mungu akubariki, basi jitahidi kubakia na yeye, uendelee kuwa mfuasi wake, endelea kusali, endelea kubaki na Yesu. Ndicho Yesu anachokifanya, anatupambania, anataka sisi tuwe wafuasi wake. Hataki tu tuishie tu kawaida kawaida tu, yani ni watu kama tunaenda benki, unaenda kuchukua hela, ukishachukua hela basi unapotea, utaikumbuka tena benki pale utakapopata shida. Na kuomba tu, Yesu sio benki. Yesu ni mtoa baraka na anataka baada ya kupatia baraka uendelee kudumisha uhusiano mwema na yeye. Dumisha imani yako juu yake, ukae naye. Ndugu zangu wapendwa, huyu Bartimayo kwa kweli anafanikiwa kuwa mmoja wa watu waliokuwa na imani katika kanisa la mwanzo, na anaandika historia katika Biblia. Alitumia chansi yake vizuri bila kuogopa macho ya watu. Alipata tu sio zawadi ya kimwili, pia zawadi ya kiroho. Na sisi tunapoenda kwa Yesu tujitahidi pia kupata zawadi ya kiroho kama nilivyowaambieni, zawadi ya imani. Tujichunguze kila mmoja wetu. Vitu vingine uvipatavyo inakuwa ni chansi ya mwisho. Kuna watu kweli wamechezea bahati. Unakuta ulichokipata, yani hutaka ukipate maisha yako yote. Kwa hiyo kitumie vizuri. Unafanya kazi sasa hivi, lakini kuna wakati utakuja kuzeeka, utashindwa. Jenga nyumba yako vizuri. Acha wewe ambaye unafanya kazi huku unaanza kutumia hela vibaya. Usifikiri zitakuja uzeeni tena. Jenga nyumba yako ili hata kwa mzee upate mahali pa kujisitiri. Wapo waliochezea chansi hizi. Wapo wazee, kwa mfano nakumbuka zamani wapo wazee walikuwa wanasomesha watoto wao kwa kuuza kahawa, KNCU kipindi hicho huko Moshi. Wengine walikuwa wanatumia zile pesa kwenda kunywa pombe, wengine waliwasomesha watoto wao, watu wakaanza kuwacheka, wanasema hivi unasomesha nini? Kitu gani cha ziada unachokipata? Lakini wakajitutumua, wakajitahidi kusomesha watoto wao. Wengine sasa wameajiriwa serikalini, wapo wanawatunza wale wazee, yani wapo vizuri. Wale walioishia kunywa pombe na kukaa klabuni mpaka usiku, kwa kweli hamna cha maana walichokipata, hakuna cha ziada walichokipata. Na wewe ni kuombe, tumia chance vizuri, tumia chance vizuri ambayo Mungu anakupatia. Lakini wewe pia kama wana wa Israeli, kuna ambayo mambo makuu ambayo Mungu amekutendea, lazima uyaseme. Sema Bwana ametutendea makuu. Kuna wakati baraka zinakujia kwenye maisha, inakuwa kweli kama unaota ndoto, kama Zaburi ya 126 inavyosema, Bwana ametutendea makuu, tumekuwa kama watu tunaoota ndoto. Lazima ushukuru, toa shukrani. Na shukrani unaitenda kwa kuonyesha kukaa karibu na Yesu. Fanya matendo mazuri ya Yesu. Lipende kanisa. Jifunze kumtolea Mungu shukrani, mpe zaka. Acha kuiba zaka za Mungu. Mpe, toa zaka. Michango ya kanisa toa. Isije tu wewe unajifanya ukishapata, yani wewe kazi yako unajenga vitu vyako, yani wewe ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Jenga urafiki pia na Mungu. Jenga urafiki na Yesu. Kama Bartimayo baada ya kuponywa anajenga urafiki wa karibu kabisa na Yesu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu atusaidie. Mungu atusaidie. Tukumbuke huruma ya Mungu. Wapo ambao wanatuudhi, tukutana na watu ambao wanatufanyia visa, tusisahau kuonyesha huruma, tusisahau kusamehe. Kuna ambao wametufanyia mambo ya kutuumiza, lakini nakuomba samehe. Ndio mwanadamu, ndio wanadamu walivyo. Wanadamu wengi ni, yani anaweza kukuonyesha sura mbili tofauti. Na nishawaambieni jiwe lililojificha ndilo linaloumiza. Wapo watu wanaojionyesha kwetu kwamba ni watu wema sana, watu wazuri, lakini baadaye unashangaa wanatuumiza, inakuwa wanatusurprise kwa uovu wao. Unashangaa. Ni kuombe, ndivyo mwanadamu alivyo. Usichukie, usikasirike, usiweke kinyongo, usitengane na watu, usiblock, usijenge ukuta. Na kuomba jitahidi kusamehe, onyesha huruma hata pale mahali ambapo wanakusema vibaya, wanakusengenya, wanakushutumu, wanakutungia maneno mabaya, na kuomba ujitahidi kuonyesha huruma kama Yesu, kama Mungu, kama Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu hatuambii tuishi vitu ambavyo yeye hakuishi. Aliwafundisha wakina Stefano, na Stefano akajibu kwamba Bwana usiwaandikie hii dhambi. Kwa hiyo mfuasi yote ya Kristo lazima ajifunze imani, afanane na Kristo. Ajifunze Mungu jinsi alivyowahurumia wana wa Israeli. Hata walipokuwa wanamtukana, wanatenda uovu, bado anamtuma Yeremia. Walikamata Yeremia, tupa kwenye birika huko. Yeremia akahangaika, akamchukua Baruku, nenda kaongea kwa niaba yangu.
lakini hawakumpenda. Lakini mwishoni wakapata matatizo, wakapelekwa utumwani Babeli. Lakini bado Mungu hivyo na wao anawatangazia tu kwamba nawapenda wanangu, nyinyi ni mabaki. Kama unavyofahamu mabaki ni kitu dhaifu, sio kitu strong sana. Ni kitu kinachopewa chance ili kiweze kukua zaidi. Sasa sisi ni mabaki ya Bwana. Mimi na wewe tupo hai, pengine ni mabaki, tumepewa chance ili tuweze kujikomaza zaidi. Bwana anakumbuka mabaki ya Israeli yaliyotoka utumwani, yaliyohurumiwa. Pengine wenzao walipata matatizo, wengine walifia huko Babeli, wengine pengine walifia njiani, lakini Bwana anayakumbuka mabaki. Sisi ndugu zangu ni mabaki ya Bwana. Wewe umepata chansi si kwa sababu wewe ni mwema sana, wewe ni mabaki ya Mungu, mabaki watu dhaifu. Sasa sisi tujitahidi katika mabaki yetu, katika udhaifu wetu, tujitahidi kugaminate, kukua, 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 tuweze kuwa strong katika imani. Kumbuke sisi mabaki ya Bwana tunapaswa tuwe strong ili Bwana itakapofikia wakati ambapo Mungu anatuchukua, basi tuwe katika hali ya neema na ya utakatifu kabisa. Utagundua kwamba wakati tunapokaribia karibia kumalizia mwaka wa kanisa, ndivyo tunavyokumbushwa pia kuhusu habari za mwisho. Yesu anaelekea Yerusalemu. Sisi pia tuna Yerusalemu yetu. Yerusalemu yetu ni mbinguni. Kila mmoja aandae moyo wake, kila mmoja ajiandae vizuri, ili Bwana atakapokuja basi tuweze kumlaki vizuri. Lakini ndugu zangu wapendwa, tuombeane, tuwatie moyo wale ambao ni dhaifu. Tusiwe kama hao watu wanaojifanya wanafiki, wanaomzuia Bartimayo, na mwishoni Bartimayo anajitahidi, alafu baada ya kupona, baada ya kusikia Yesu anamuita, wanajifanya wanafiki. Ndugu zangu, sisi tuwe watu wa kusaidia watu, tusijifanye kuja kujipendekeza kwao baada ya wao kupata mafanikio. Tuwashike mkono kuanzia mwanzo. Tuwe na tabia ya kuwashika wale dhaifu, kuwasaidia wale dhaifu ambao hawana uwezo. Sio watu wa kuwadidimiza watu. Kuna ambao tumekuwa watu wa kuwakatisha watu tamaa sana. Kuna watu wanajitahidi, wanajaribu kuamka. Wapo wa dhambi wanaopambana na dhambi zao. Wengine tumewakatisha tamaa, wanasema wewe tabia yako huwezi kubadilika na kujua. Yaani tunakujua hutaka huwezi kubadilika. Tuwe watu wa kushika watu mikono jamani, tuwatie moyo. Hata kama mtu anajitahidi jambo fulani, tuwa support. Hata wale wanaomba msaada kwetu, tuwa support. Huo ndio Ukristo, huo ndio Ukatoliki. Hiyo ndio imani ya Ukristo. Tusiwe kama hawa watu waliomzuia Bartimayo. Tambua pia na wewe, tambua pia. Wapo wengi sana wanaokatisha tamaa. Usisahau. Jifunze kuwa strong. Kuwa strong. Usiangushwe. Usididimizwe na watu. Acha tabia yako ya kulialia kwa kila tatizo. Acha tabia yako ya kulialia kwa kila unalopitia. Jifunze kusimama. Achana na malalamiko. Pambana kama Bartimayo, usimame. Tambua unafiki wa watu, na ukisha utambua, basi ujifunze pia kujitegemea na kujiamini. Watu wengi hawajiamini, wanaongozwa sana na watu na wanachokisema watu. Tuna hofu sana wanachokisema watu. Sikukwambii kwamba usipokee ushauri kutoka kwa watu. Nakwambia kwamba ujifunze unafiki wa watu, hasa pale mahali ambapo wanataka kukudidimiza ushindwe kufikia kwenye malengo yako. Simama imara, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe amani, uweze kufikia kwenye uponyaji wa kweli, sio tu wa kiroho bali pia wa kimwili. Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.